Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wahadhiri na waalikwa wake kwa waume, kabla yote napenda kutoa shukurani za dhati kwa Jumuiya ya Ahmadiyya kwa kutuandalia hafla kama hii ambayo imewakusanya wataalam na waumini wa Kiislamu ili waje watafakari juu ya nafasi ya mwanamke katika Uislamu na katika jamii nyingine yote kwa jumla. Nasikitika kwamba ndugu mwenyekiti Sheikh Wasim, muda uliopanga ni mfupi sana. Maudhui kama haya yalihitaji kutwa nzima watu waogelee, kwa sababu ndiyo mahala pake. Lakini kwa sababu umetuonjesha na sisi tutaramba hivyo hivyo. Sehemu ambayo ningejazia kidogo tu ni katika eneo alilogusia Sheikh Bakri Kaluta la Uislamu ulivyonyanyua hadhi ya mwanamke, kwa sababu ukichukua karne za ustaarabu katika nchi mbalimbali toka Mesopotamia, India, Misri, China, Iran na kwingineko, hadhi ya mwanamke Ugiriki na Roma, hadhi ya mwanamke ilikuwa ni duni kama mnyama, na sitaki kurejea mifano iliyokwisha tolewa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuifanya kazi yake kwa muda wa miaka 23 amesimama katika viwanja vya Arafa, yuko katika hija yake ya mwisho, anawaambia waumini wote waliokusanyika katika uwanja wa Arafa katika spichi ndefu sana, sema ndio risala yake ya mwisho katika Hijjatul Widaa, anawaambia juu yenu, juu yenu wanaume, juu ya kulinda haki za wanawake na kuwatendea wema, kwa sababu hao wanawake ni dhamana ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa mikononi mwenu, na mtaulizwa jinsi mtakavyokuwa mmewatendea wema hawa watu yaumul qiyama. Anayasema haya Mtume, hajapatikana kiongozi mwingine anawaaga wafuasi wake kwa kauli kama hii. Na wanawake wa Kiislamu shati wajue kwamba walipendelewa, walitetewa na Mtume mwenyewe, kwamba sisi wanaume tulinde hadhi zenu na haki zenu, kwani ninyi ni dhamana ya Mwenyezi Mungu tuliyokabidhiwa sisi. Na mtu ukikabidhiwa dhamana ya watu shati uilinde, huna kudokoa, huna kuiba, huna kuiharibu, hutakiwi kufanya chochote katika haya. Sasa sisi tunaambiwa kwamba tunaharibu mwenendo na tabia za wanawake. Hapana, tunalinda hadhi ya mwanamke katika Uislamu. Kuna mfano mmoja Sheikh Bakri hakuutoa na kukumbusha. Nilipokuwa bado kijana nafanya kazi katika safari zangu za Ulaya, nimekwenda Geneva kwenye ILO conference. Nikakutana na Mtanzania mwenzangu, hivi sasa amekufa, lakini yeye ni mtu wa starehe.
Siku moja jioni akaniambia, Bakari, twende katika Nude Club. Sote tulikuwa tunakaa katika Hotel Morepo katika Rue de Colomb. Nude Club we? Hapana, asante sana. Hiyo pesa yangu uliyotaka kunikatia tiketi nipe, nitatafuta chakula. Nude Club ni vilabu vya kukaa uchi, watoto, vijana, watu wazima, wazee, wake kwa waume, wote hawana nguo, wamechojoa. Eti nini? Wanajifunza kufunga mioyo isitamaniane. Kwani paka ana chupi? Vitu vya kijinga tu. Sasa malezi ya namna hii Uislamu hauwezi ukakubali. Uislamu lazima ulinde hadhi, utu wa mwanamke, na jambo hili ni muhimu. We have to maintain the integrity and dignity of a woman in our society. Hatuwezi kuruhusu vitu vitakavyoharibu maadili yetu katika jamii. Eti nini ni maendeleo? Hatuburuzwi na mkupuo wa mambo namna hiyo. Na vivyo ndivyo inavyokwenda katika mirathi. Na kwa bahati nzuri mama anayewakilisha wizara yupo hapa. Namwambia hivi, siku hizi mtindo wa wanawake ni kuua wanaume warithi. Wanaume tu ndio wakuswagwa wafe wa haraka, wanaume wafe haraka, mwanamke ananyaga tu, ananyaga tu. Huu si mlingano wa maisha. Mlingano wa maisha, kila mtu afe kwa wakati wake, lakini muombeane kheri. Na katika kuombeana kheri, ndiyo maana katika Uislamu mwanamke anapewa nafasi ya kuchuma vyake ili mume amrithi yule bibi akifa. Mume amrithi mkewe katika vyake, sio kurithi kanga alizokata huyu huyu mume. Nani kasema habari hii? Kwa sababu huyu alitakiwa achume, atoe zaka na sadaka, akahiji kwa fedha yake, na anapata nafasi hii kwa sababu the world is at large, dunia ni pana, afanye katika misingi ya halali na haki kuchuma vyake ili watoto wake na mumewe waweze kumrithi akiondoka, lakini sio kuvizia tu mume afe unamtangulizia waranti ya kufa ili wewe uje unyage unapeleka. Hapana. Watu, bibie mwanasheria kule, uyazingatie maoni ya Uislamu katika masuala haya. Na jingine ni kwamba mirathi katika Uislamu lazima ienee katika wahusika wote wanaotakiwa kumrithi yule. Sasa mimi nimezaa mwanangu, nimemlea, nimemsomesha, kapata nafasi nzuri, kachuma, kwa bahati mbaya kafa. Mimi na mama tuliyemzaa yule kijana tumebaki. Eti mkewe tunasema sanya sanya, anasanya peke yake. Na matokeo haya ndiyo yanawawisha wanawake, wanapigwa ndumba katika watu wanakwenda katika shirki, kwa sababu ni dhulma, hakuingia katika mgawanyo alioutaka Mwenyezi Mungu. Vitu vya kijinga vitatumbukizwa katika kuharibu maadili. Na sisi tunasema kwamba mgawanyo wa mirathi katika Uislamu ndiyo jawabu halisi la matatizo yanayokuja katika mirathi. Kama ilivyo, maanake tutaendelea sana, kama ilivyo katika suala la talaka. Talaka ni suala la msingi.
Ndoa inafikia wakati inakuwa mgumu, haiwezi kuchukulika. Kwa nini tuvunjane viungo? Kwa nini tuuane? Na nafasi ya kuachana kwa salama ipo. Mwenyezi Mungu anasema falimsaku bil ma'ruf au biihsan au tasrih bil ma'ruf au tasrih biihsan, fungamaneni katika hiyo ndoa kwa wema, na mkishindana basi tenganeni kwa wema vile vile. Kesho na kesho kutwa umwambie binti fulani hujambo si jambo. Na sisi mama wa wizara na kuomba sisi katika Uislamu, mke wangu atakuwa ni Maryam binti Suleimani mpaka kufa, hawezi kuwa Maryam binti Mwilima, ni matusi. Atakuwaje binti Mwilima? Mimi nitakuja muoa dadangu, ni mimi namuoa Maryam binti Suleimani, na atabaki hivyo mke wa Mwilima ni Abubakar, ni Maryam binti Suleimani. Sasa ile ya kusema oh, Mrs. Kinguge sijui Mrs. nani, sasa haya ndio yanaleta tabu, yanaleta tabu. Wewe una ubinti wako, tumia ubinti wako. Sasa na suala la talaka linakuja katika mambo kama haya. Hebu fikiria kama Mwenyezi Mungu asingetoa concession hii ya talaka. Wewe mwanamke umeolewa na bahati mbaya ukawa na mme anapenda mambo ya usenge. Ni mfano dhahiri, mme wako ni msenge naye ana bwana wake. Sasa unaonaje? Unaweza ukakubali kuona kwamba mme aliyekuoa naye amekuwa ni mke wa mtu mwingine? Kweli utakwenda wapi? Huombi talaka? Huombi? Kwa akili na kila kitu kulinda hadhi yako utaomba talaka. Mme gani huyu anajidhalilisha na anakudhalilisha wewe? Utaomba talaka. Kwa hiyo nafasi hizi za concessions alizozitoa Mwenyezi Mungu katika maisha, watu wasizi overrun kwa kidhani kwamba ni vitu vya kipuuzi. Hapana, vimewekwa kwa sababu maalumu. Kwa haya machache, Shekhe, nashukuru kwamba muda ni mdogo, umetuonyesha uonjo mbaya huu. Asalamu alaykum.
Mimi nilikuwa na swali moja fupi tu. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu swala la wanawake kutokwenda kuzika. Imekuwaje Qurani imekuwaje, imewahurumia vipi wanawake kutokwenda kuzika katika mazishi? Naomba nipewe aya ya Qurani au hadithi ya Mtume kuhusu swala hili. Sijui nimeeleweka? Halafu na lingine pia ni kuhusu talaka. Kama mume ana mitala, akasema kwamba mwanamke anaweza kuomba talaka. Sijasikia aya ambayo inatufahamisha kwamba tuombe talaka kama umechukizwa na mitala hiyo. Manake kama inawezekana, mimi ni mmoja wapo nitaomba.
Assalamu alaikum. Qurani imeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametoa tafsiri ya Qur'an tukufu. Katika tafsiri yake, kama mfano swala la kwanza, Wakina mama kufika kwenye makaburi. Hakuna mahali popote imekatazwa ya kwamba wakina mama wasifike kwenye makaburi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasisitiza ya kwamba wanaume, wanawake wote ni jukumu lao kufika kwenye uwanja wa makaburi na kuwaombea. Labda upande wa Kiswahili kama nakosea, naomba msamaha, ya kwamba wameruhusiwa kufika, isipokuwa tunapeleka jeneza kwa kulingana na tabia yao na kuacha usubira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba itakuwa bora, itakuwa vizuri wakina mama wabaki nyumbani, wanaume waende wanazika, baadaye wanaruhusiwa kufika. Ilikuwa tabia ya kabla ya dini ya Kiislamu, wakina mama wanajipiga, wanaimba mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kwamba hii sio tabia yetu, sio tabia ya dini ya Kiislamu, bali kila kitu kuna wakati wake. Kwa hiyo kama kipindi fulani imekatazwa, imekatazwa kwa faida yao, ya kwamba ni kama katika baadhi vitu ya kwamba wanaume wamepewa kazi fulani wafanye wao. Kwa hiyo wakina mama wanaruhusiwa kufika kwenye makaburi na kufanya maombi. Hakuna mahali popote imekatazwa. Ya pili, kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ya kwamba wakina mama wanaruhusiwa kuomba talaka. Si lazima ya kwamba kila kitu ipatikane aya yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri mwenyewe, na kuna hadithi maarufu sana ile nini alikuwa katika kabila yake Zainab, Bi Zainab binti Jahsh aliomba talaka, Mtume akaruhusu. Si ya kwamba mume wake anatoa talaka, mume wake anaona ni bahati ya kwamba ameoa binti katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini binti anasema ya kwamba yeye hataki kukaa naye. Kwa hiyo kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ya kwamba si kinyume cha Qur'an tukufu. Hii ni mfano mkubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu yule binti Zainab binti Jahsh ya kwamba una haki kuomba talaka, akaomba talaka na baadaye akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si ya kwamba yule mume akatoa talaka, bali yule binti akaomba talaka, alipewa. Hadithi ya pili, nafikiri Sheikh ameeleza au kuna mama ameeleza ya kwamba alikuwa mwanamke mmoja akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi sitaki kukaa na mume wangu. Mtume akasema kuna sababu, akasema sio ni sababu, lakini anakuwa na marafiki yake na nini, sipendi sura yake, ananipatia mali, ananipatia chakula, ananipenda kila kitu, lakini sipendi sura yake.
Mtume akaruhusu, akasema unaruhusiwa, la ikraha fi din, hakuna karaha. Kwa hiyo kama kuna jambo namna hii unaruhusiwa kuomba talaka. Asante.
Hii hadithi inapatikana katika kitabu cha Sahihi Bukhari. Kwa bahati mbaya ameandika tu Bukhari, lakini hakueleza, lakini inaweza ikatafutwa. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Jamila, alikuwa mke wa Qais bin Thabit. Huyo aliyekwenda akasema kwamba mimi mume wangu anitendee maovu yote, lakini simpendi tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nani?
Kidogo ile kidogo kidogo tu.
Assalamu alaikum. Nyongeza kidogo kwa yale ambayo Sheikh Wasim
Asema ujiintroduce kwanza.
Yeye ni SheikhAbubakar Mwilima, nafikiri Watanzania wote wanafahamu.
naongeza kidogo kwa yale aliyosema Sheikh Wasim hapa alipoulizwa na mama pale kwamba kuna aya yoyote ya Qur'ani inayozuia wanawake wasiende mazikoni, na shekhe amelijibu swali hili vizuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu wake na wanaume waende makaburini kuwazuru wafu wao, lakini jukumu la kuzika waachiwe wanaume kwa sababu ya uthabiti wa roho ngumu. Mwanamke anakuwa na majonzi makubwa anapomkumbuka mpenzi wake, sahibu wake aliyefariki. Hawezi, wengi wanapata shock, wanapata maradhi mabaya, wanakufa ghafla, vifo vya kufululiza. Na ushahidi niliyotaka kumwambia, kwa sababu Sheikh amesema kwamba analoliagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akiwa mfasiri wa hii Qur'ani wa kwanza, lazima kufuata, na Qur'ani ndivyo inavyothibitisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma naha ankum fantahu, atakalokuleteni mtume wenu lichukueni, na lile atakalokukatazeni acheni. Sasa mtume katukataza wanawake wasiende kuzika kwa maslahi mengi, basi tuchukue haya. Natilia nguvu maneno ya Sheikh Wasim. Na lile la pili, unaweza ile talaka aliyoizungumza inaitwa khului, wewe unanunua thamani ya talaka. Wanaume wengi ni wajinga, mfahamuni. Sisi wanaume wengi tu wajinga kwa sababu hatujui matumizi ya talaka. Talaka ni risasi yako ya mwisho katika bunduki, na unatembea katika msitu. Ile talaka ndio inayolinda ndoa yako. Usitoe ovyo mpaka utakapokuwa umeishiwa. Mipango yote ya islahi imemalizika katika kuitengeneza ndoa. Ikishindwa, ndipo hapo unatakiwa kutoa talaka kwa ajili ya usalama wako na wa yule bibi. Lakini kama mwanamke amekukataa mwenyewe kwa sababu anayetoa mwanamke kwamba sura yako inamchukiza, mwenendo wako haupendezi, haufanani na wake, basi anasema nakuona kama kaka yangu. Basi unamwambia jihului, nunua thamani ya talaka yangu. Unatoa thamani ya talaka yako, kama ni shilingi 10,000, 20,000, 2,000, basi unathamini ile talaka na yule bibi anainunua ile talaka. Assalamu alaikum.
Kama alivyosema kununua, labda ningefafanua zaidi, mradi wake ni kwamba ile mahari uliopewa unarudisha.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Mariam, ni mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Utalii na Maliasili. Mwanzo amenituma niseme, nitoe shukrani za dhati kwa jumuiya hii kufikiria kumwalika yeye binafsi, lakini ana kazi ambazo ameshazitolea miadi akashindwa kuja. Haya nitakayosema ni mchango wangu binafsi na hayahusiani na wizara yangu. Mimi napenda kusema kwamba mkutano huu umesaidia kutoa mwanga kiasi kikubwa sana, si kwangu, nadhani kwa jamii yote. Na haya yafuatayo ni mapendekezo yangu binafsi kwa jumuiya ya Kiislamu kwa ujumla. Mimi binafsi ningeita kwamba leo tumepata elimu iliyofichika. Mengi yameonekana dhahiri ambayo sisi wote hatuyafahamu. Historia, tafsiri havipo. Ndio maana watu wanapotoka wanaenda kila upande. Kwa hivyo ni juu yetu sisi kujisemea wenyewe. Hakuna mtu ambaye si Muislamu atasemea Waislamu. Kwa hivyo sisi tuseme juu ya dini yetu. Alafu nyingine ni kuwa na mtu ambaye yuko dare, ana dare, daring person. Waislamu wapo waliosoma wengi, sio mimi peke yangu, wengi tu tumesoma elimu ya dunia na tuna kiasi kidogo cha dini yetu, lakini hakuna mahali pa kusemea. Maimamu, nasikitika kusema kwamba haya ni mawazo yangu na sio ya mtu mwingine. Maimamu wamekazana kusema ubaya wa mwanamke nje, lakini hawasemi yale ambayo mwanamke anapaswa kufahamu. Kwa hivyo usiajabu leo ukaamka alfajiri ukasikia adhana inamtaja mwanamke tu tangu saa 9:30 mpaka saa 11. Nasema haya mimi nimeyasikia, sio ya mtu mwingine na sio ya Muislamu mwingine isipokuwa ya Mariam. Kwa hivyo mimi nafikiria kwamba tuna kazi kubwa, kwanza ya tafsiri. Tusing'ang'anie tu kusema Qurani, kuisema a'udhu billahi minashaitani rajim, mwambie mtu maana yake nini. Ni kazi yetu na sio kazi ya mtu mwingine, ni kazi ya Waislamu kutoa tafsiri ya maandiko, hadithi zote ambazo zitamsaidia binadamu kuishi na kutenda mema ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Tungeweza kuwa na vitengo mbalimbali katika jumuiya za Kiislamu ambapo wanawake au watoto wakao, wenzetu wanaemau, elimu ya malezi na vijana, vitu vingi vinatangazwa, lakini sisi tunavyo wenyewe wenye kujua. Mimi sio, manake sijui. Tunakazana kutoa tofauti baina yetu kwamba mimi ninaitwa Muislamu lakini Muislamu fulani wa sekta fulani, sect. Mimi nafikiria hizo sio muhimu. Muhimu leo kwa sababu Qurani ni ile ile na haitoi utofauti wowote. Maandiko hayabadiliki kwa sababu tunasema hakuna mwenye uwezo wa kubadili Qurani ila Allah, na ameshatuteremshia hicho na sisi tutakifuata. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba tuanze kazi, tujitafute tuko wapi wenye uwezo, kama hivi alivyosema leo Amir kaamua kutuita, kutukusanyia sisi hapa. Sisi tunaondoka tumepata, lakini isiwe mwisho kwamba leo tumeanza basi. Tumuite tena Mama Mrs. Shehiza aje atuambie juu ya serikali inasemaje, tumuite designer, tumuite Mama Radhia na wengine waweze kukaa. Mimi nasikitika sana Sheikh, kwa sababu huko nje hadhi ya Muislamu, mwanamke wa Kiislamu tunaivunja sisi na zaidi sisi. Mimi kwa kweli nakereka sana nikisikia alfajiri mtu anatoa ananadi sala, lakini anaanza mwanamke mwachie huyo, sijui inaudhi. Mungu amesema, mimi nasema mtu anayetaka nitamwambia aje asikilize kwetu. Mwisho sisi tunashindwa kutoka Sheikh kwa sababu sisi ni waoga kimaumbile, wanawake tunaogopa. Kwa hivyo haki zetu zinapotea kwa sababu wengine sio kwamba hatujui, lakini unaogopa ama jamii itakwambia nini juu ya wewe kudai haki yako ama kutaka kujua kitu. Jamii itatafsiri nini juu yako? Anasema yule hana haya, hana aibu. Kwa hivyo kina mama vitu vyao vinapotea.
Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum. Asante sana. Mimi ni Mkristu. Nimetumia jina la salamu alaikum, nadhani ni salamu ya kawaida katika Tanzania sasa hivi. Na nimechunguza kumbe Islamu maana yake ni dini ya amani, na ukisema asalamu alaikum ni kitu kama hicho cha amani amani. Jina langu naitwa Dunstan Muhezi. Bi Mariam aliondoka sasa hivi ni mate wangu ofisini. Niliwahi kuwa ofisini miaka mingi kidogo sasa nimeshastaafishwa. Ni mwanasiasa, ni mfuasi wa Balozi Kasanga Tumbo, yule mwana mmoja ambaye aliwekwa ndani na Dikteta Nyerere kwa miaka 21 kizuizini. Na Kamburahati, jirani yangu ni Bwana Omar Pombo. Nina swali kidogo. Kwanza naona ajabu kusikia kwamba eti Uislamu uliingia 610 AD. Mimi nasikia kwamba hata wakina Ibrahim ni Waislamu, wakina Daudi ni Waislamu. Sasa inakuwaje iwe ni juzi juzi hapa 610 AD? Hapo nadhani fasiri sikuelewa vizuri, pengine itafafanuliwa vizuri zaidi. Alafu jambo lingine ni kwamba nafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Baba yetu muumba wa mbingu na nchi alimuumba Adamu mmoja na Hawa mmoja. Alimuumba Adamu mmoja na Hawa mmoja. Nadhani alikuwa na maana nzuri sana. Nimetangulia kusema kwamba mimi ni Mkristo. Ni madhehebu ya Kisabato. Tunakubaliana wengi sana katika mambo yetu. Hatuli nguruwe na sisi vile vile, hatunywi pombe na kadhalika. Nashukuru sana Waislamu tunaoana kimawazo katika hali nyingi. Sasa inakuwaje leo Muislamu aruhusu mtu awe na zaidi ya mke mmoja? Yes, ni kweli kwamba kina Suleiman na kina Daud walikuwa na zaidi ya mke mmoja, lakini ukisoma maandiko matakatifu, ninyi mna kitu mnaita sijui wanazuoni, I don't know, something like that. Sisi tunasoma vitabu vya unabii, roho ya unabii vinasema kwamba Mungu ilibidi aruhusu kutokana na ukaidi waliokuwa nao wanadamu. Wanadamu walikuwa na namna fulani ya ukaidi, ukaidi tu, tamaa tamaa, akaruhusu mambo mengine, atafanya nini? Lakini amemuumba one Adam one Eve, Adamu mmoja na Hawa mmoja. Alafu alipokuja Isa, Yesu tunamuita Yesu Kristo, akasisitiza jambo hilo, mke mmoja mume mmoja. Sijui kwa nini ndugu zetu Waislamu mnaruhusu kitu kama hicho, nisingefurahi sana. Jambo lingine, mnaruhusu talaka. Talaka, talaka kwenye Biblia imeruhusiwa unapomfumania mtu amezini, basi zinaa tu basi. Mume umezini, na maana kwamba hukutembea na yule mke wako. Mke umezini, hukutembea na yule mume wako, basi ndoa inakuwa batili. Kuna haki ya kutenganishwa, otherwise kifo, mmoja wa ninyi wawili. Kifo kikishatokea, kama ni mume amefariki au mke amefariki, mmoja ana haki ya kuolewa au kuoa. Sasa inapofika mahala unaruhusu talaka, mimi singeona kwamba ni kitu kizuri. Alafu eti kwa sababu mtu amekuwa kichaa kama alivyosema excuse me sir, alivyosema mhadhiri mmoja hapa, nadhani ni Zainab, kitu kama hicho, alisema kwamba ukichaa, sijui kama ni Zainab au ni shekhe hapa, sijui ukishakuwa kichaa mmoja wenu mmoja ana haki ya kutoa talaka. Jamani, ule ukichaa kupenda ni maradhi. Ni hayo tu. Otherwise, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Ndugu yetu alikuwa na maswali kama tatu nafikiri au labda nne, lakini maswali mengi amejibu mwenyewe. Mfano kuhusu awe mke awe wake zake zaidi kuliko mmoja, anasema kwa nini Islam inaruhusu? Islam ni inaeleza fitra ya binadamu, labda fitra inaeleza asili ya binadamu. Watu ambao wanaosema ya kwamba ni si nzuri mtu awe na wake zake wawili watatu, lakini hawaoni vibaya ya kwamba wawe na girlfriend wawili watatu wanne wa sita. Sehemu nyingi inatokea hiyo tu. Huko Ulaya mtu anasema ya kwamba mtu mmoja ana ruhusa kuoa mkewe mmoja tu, ana haki zake nini, lakini officially hawana ruhusa awe na wake zake wawili watatu. Unofficially kila siku mawaziri na nini wanakamatwa na nini, wana girlfriend, wana mambo chungu mzima. Lakini kama wangefuata ile dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu inaweka wazi wazi bila kuficha kitu chochote. Dini ya Kiislamu inafahamu ya kwamba baadhi wakati kuna haja mume awe na wake zake wawili watatu, na hii si lazima. Nimeeleza mwanzoni kabisa ya kwamba si lazima, si faradhi juu ya kila Muislamu, si lazima. Ni kwa yule tu ambaye anaweza kutoa haki zake, anaweza kufanya uadilifu. Mwenyewe ameeleza ya kwamba Biblia Hazrat Suleiman sijui 300 au 700 imeelezwa. Kuna mtu anaweza kusahihisha 300, 500, 700. Na dini ya Kiislamu inasema wanne tu. Nafikiri tofauti kubwa sana. Kwa hiyo mwanzo nimesema ya kwamba dini ya Kiislamu inaeleza asili ya binadamu. Ana uwezo, anaweza kutoa haki zake, anaruhusiwa. Kama hawezi, hairuhusiwi. Kama anaongeza bila taratibu, bila kutoa haki zake na nini, ni dhambi, imekatazwa wazi wazi. Mtume anasema ya kwamba sallallahu alaihi wasallam, kuna haki ya nafsi zako, kuna haki ya mke wako, kuna haki ya watoto wako. Si ya kwamba kama mtu hana uwezo alafu anaongeza 1 2 3, anazaa watoto 6 7, mshahara 17,500, atafanyaje? Haya yote dini ya Kiislamu inaeleza. Kwa hiyo si lazima, nimesema ya kwamba ni kiwango, ni mipaka imewekwa na dini ya Kiislamu ya kwamba msiendelee 300 mpaka 700 na 1000, mnaruhusiwa mpaka wanne, na hawa wanne pia pamoja na masharti kadha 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 kadha. Mtu yote ana uwezo anaongeza, kama hana uwezo basi. Kwa hiyo Mungu anajua. Biblia imepatikana toka Mwenyezi Mungu, Torati imepatikana kwa ajili ya toka Mwenyezi Mungu, manabii waliopita kabla yake, kama ni Adam, kama ni Hawa, kama ni Ibrahim na kama ni Daud, wote ni toka Mwenyezi Mungu, na Mungu anajua hali zote. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mwishoni dini ya Kiislamu imepatikana, na dini ya Kiislamu ni sawa sawa na asili ya binadamu. Kwa hiyo akafuta haya kwamba iliyopita kuna makosa, ilikuwa makosa, amesahihisha katika Qurani, katika dini ya Kiislamu. Sitaki kuleta majadiliano, kila mtu ana dini, kama ni Mkristu, kama ni Baniani, kama ni Mayahudi, kama ni Waislamu, kila mtu ana dini yake, ana haki zake. Kwa hiyo samani isieleweke ya kwamba mimi ile naleta majadiliano, mabishano, si hivyo. Ni mwanzo kabisa nilisema ya kwamba sisi tunaongea sawa na Quran tukufu na dini ya Kiislamu inasema nini. Ile ni tuseme ni masingizio, hatukuelewa. Kama mtu haelewi ile, basi anaweza kusema ya kwamba, anaweza kuleta uchekesho ya kwamba anaruhusiwa wawili, wawili, watatu, wanne, lakini kwa hakika ni mipaka. Wanaume wamezuiwa ya kwamba wasiongeze zaidi ya hapo, wameweka kiwango maalum ya kutosha. Kwa hiyo baadhi wakati ile talaka pia baadhi wakati ni muhimu, na katika kila dhehebu kuna talaka. Kama dhehebu lao haielezi, basi kila nchi wamelazimika kuweka kanuni hii. Haiwezekani ya kwamba umefunga ndoa halafu kuna mavutano, kuna ugomvi, kuna mambo chungu mzima, halafu endelee. Na wale watoto wataozaliwa watapata tabia mbaya. Nyumba yeyote kuna ugomvi baina ya mwanamke na mume, watoto wanaharibika, wanaacha nyumba zao, wanalala mitaani, kuiba na mambo chungu mzima. Kama tuchunguze sana ya kwamba sababu zake ni ya kwamba hawana utulivu nyumbani kwao. Mume anakuja jioni, wanapigana kwa sababu ya mambo madogo madogo, kwa hukupika chakula, yeye atasema mimi niko kazini na nini, mambo chungu mzima. Kwa hiyo imelazimika na imeruhusiwa wanapofunga ndoa kwa ridhaa ya mume na mwanamke. Kama ile imeshindikana, wameruhusiwa kuachana, si vibaya, na ipo katika kila dhehebu, katika kila nchi, katika kila kabila, labda kuna sura tofauti, lakini ni muhimu kwa ajili ya binadamu kuishi duniani. Haiwezekani ya kwamba uendelee miaka miaka na miaka katika ile ugomvi. Siku moja lazima utachoka. Kama ni ugomvi upande wa mwanaume, huyu dini ya Kiislamu inaruhusu mwanamke kuomba radhi, bana, hatuwezi kukaa pamoja, hatuwezi kuendelea, anaruhusiwa kama kuna ugomvi. Si ya kwamba kama Biblia inasema ni zinaa tu. Qur'an tukufu inakataza ya kwamba ni mambo ya shetani, ni kosa kubwa sana. Lakini hii ni hatua ya mwisho kabisa. Kuna baadhi mambo chini yake. Kama nimeeleza ile hadithi ya kwamba yule mwanamke anasema sipendi kukaa na huyo, utalazimisha? Yule Bi Zainab akasema mimi sipendi nakaa na huyu bwana. Huwezi kulazimisha kila siku ufahamishe kila siku kila siku. Mtume amefanya sallallahu alaihi wasallam, ametumia nafasi kubwa sana kufahamisha ya kwamba isivunjike nyumba yako. Akasema lakini haiwezekani.
Nashindwa, akaruhusiwa. Kwa hiyo tunasema ya kwamba haya mambo ya talaka, mambo ya urithi, kuoa wake wengi, kila